Acha kiherehere. Maisha haya dada, nakuona upo. Simama juu kwa hofu, upendeleo, afu punge mkono hivi jamani. Bwana mnamuona, punge mkono namna hii. Dada, hapo nikushauri sasa. Usije ukapita karibu na hospitali. Maana unaweza kujua, oh, mgonjwa katoroka, huyu madaktari, mgonjwa katoroka huyu. Wewe unakula kula sasa. Bwana wewe. Hatari. Oh, brother K mweusi, brother K mweusi. Brother K mweusi, brother K mweusi. Cheki kitu kile. Yaani mambo haya bwana. Yaani mambo haya ni hatari. Mjomba, mambo vipi freshi? Mjomba, simama punge mkono namna hii. Acha mambo yako bana. Simama bana. Ewe freshi, mmemwona? Anajifanya ni mweupe kweli. Kumbe unakuta kapungukiwa damu. Mambo haya bana. Jamani, mimi niwaambie kitu. Ukitaka kwenda ukweni, usiwe na yale maswala wewe mara upite hapa kwa rafiki yangu ni kidogo, mara nipite huko sio nikamsabai nani. Kama unakwenda ukweni, nenda moja kwa moja. Sasa yale mambo ya kusema unakwenda kwenye ukweni, mara umepita hapa, mara ukasema kuna kakichochoro umepita, umecheki, hakuna noma, unachimba kadawa kidogo. Sasa ndugu yangu, katika kupita pita mara umekanyaga siafu, Mungu wangu. Unakwenda na siafu siku zote hawanaga kelele. Huwaga ni tulivu kabisa kwenye masuala ya muhimu. Wanajadiliana. Jamani, mnaona katukanyaga. Tumeona. Wakati wanaongea siafu huku wanapanda taratibu kwenye milima ya Uluguru. Umeona bana? Wewe ndio umefika sasa kwa mama mkwe pale, umetulia sasa. Mnaongea na mama mkwe sasa. Siafu wanaulizana tuanze. Wanaulizana siafu tuanze. Mkuu wa siafu kamanda brigedia. Hey, mkuu upande. Tunaanza. Shambulia sehemu muhimu. Bwana. Ndipo sasa wakati unaongea na mama mkwe sasa, mama mkwe anakuuliza, bana za huko baba ni nzuri. Siafu anaanza. Mama, habari za hapa? Unaitikia baba ni nzuri. Mama za hapa nyumbani? Za hapa ni nzuri. Mama anakuuliza, vijukuu vyangu kule vipi? Mama, vijukuu vyako ni vizima. Siafu. Mama mkwe anajiuliza, hivi huyu ana tatizo gani? Au labda tu basi ngoja sasa baba, ngoja nikakuandalia kidogo kahawa, si ndio? Sawa mama. We mama kaandae tu kahawa. Anaenda kuandaa kahawa. Mama akirudi, mama mkwe anaporudi anakuta huko kwenye box. Maana huwezi kusema kuna sehemu huwezi kuzigusa kama uko na mama mkwe. Ukitaka kugusa unaona yeye. Maisha haya bana ni kama wasanii. Yaani wasanii, unajua sisi uzuri sisi wachekeshaji. Makomedian, alafu ukisema neno mchekeshaji kama ninapunguza hadhi hivi. Ukisema comedian, inaonekana safi kabisa. Mimi mwenyewe ni comedian. Sasa tuna tofauti kati ya wachekeshaji na wanamuziki. Hiyo ni tofauti kubwa kabisa. Unakuta mwanamuziki akiingia sasa stage, yo yo, achia. Achia man, achia. DJ achia, wakati kashika mwenyewe. Yaani ushike mwenyewe alafu useme tuachie sisi. Oya, Tuimbe wote, tuimbe wote. Bana, kwani tulikwenda wote studio? Mambo haya. Alafu nakuta mbaya zaidi anakwambia oya DJ nipe. DJ anawaza nimpe nini huyu? Mambo hayo.